Hili janga hili. Hili janga.
Nilikwambia hapa kwamba huyo Miswaga sasa hivi sitaki kumsikia.
Isitoshe mimi na wewe haikuwa hatukuwa na mapenzi ya endelevu. Unanielewa? Ni mapenzi ambayo tulikuwa tunamalizana hapo kwa papo.
Shida yako imeisha eh? Sasa sikia, utapoweka wewe hatua yako, unyayo wako utapokanyaga, na mimi nipo hapo hapo baba. Wacha we. Hey. Mtoto wa kike usafi. Na kuona kwenye ubora wako, hutaki shida.
Hiyo ndio inacheka kama zuri.
Sasa unataka ninune jamani.
Na ujumbe wako hapa.
Jambo gani tena?
Hey, kutoka kwa Miswaga. Shosti kaja hapa analia. Umeona analia, anachodai kwamba anataka mimba yake, ana uwezo wa kuihudumia. Ndio hivyo nikamwambia hey, hata hivyo shosti, jambo la kumpa Samu ujauzito ambao sio wake sio kitu kizuri. Umeona? Kama mtu yuko tayari sawa, mpe. Kumbe anadai mpaka anakuja anaulilia, anamaanisha anaweza kuhudumia, mpe.
Nimekaa hapa muda wote nasikiliza nikajua kitu cha maana, kumbe unaongelea mtu ambaye yani hajielewi, hana mbele wala nyuma na vitu ambavyo havina hata vitu, yani maana wala nini. Eh? Hivi wewe sio mwelewa? Si nilikwambia wewe mara ngapi? Nilikwambia hapa kwamba huyo Miswaga sasa hivi sitaki kumsikia. Kama wewe ni mama huruma sana na huyo Miswaga yako mnaweza mkasaidiana, ukambebea mimba ukampatia na yeye ukamzalia. Maana mimi nishakwambia, kwanza akija hapa marufuku kumruhusu. Kama anakuja ongeeni mada zenu, ila mimi msiniongelee kabisa, sitaki. Sitaki, na nishakwambia. Ningekuwa sijakwambia kweli, nilishakwambia. Kwa kipi alichokuwa nacho?
Mimi nimesema tu miangu waka. Wakasirika, haya mimi ngoja niende zangu.
Kipeperushi muone. Miswaga, Miswaga. Kaona mwonea huruma, si ndo mzalie. Vipi tena?
Naomba tuzungumze.
Kuwa mwelewa ndugu yangu, mimi na wewe tulishamaliza toka siku ile, mahusiano yetu yameshaisha. Nini tena kinachokuleta hapa? Unataka kuniharibia eh? Baba, huwezi kunihudumia, fanya mambo yako.
Lakini kumbuka niliwahi kuambia maneno haya katika dunia hii, mwanamke nimempenda ni wewe tu. Naomba tuzungumze chochote kidogo.
Acha kuwa king'ang'anizi kwa vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wako. Fanya uende. Fanya uondoke. Sitaki kusikia chochote. Fanya uende. Fanya uende. Na naomba usije karudia tena hapa kuja kugonga ile geti. Iwe mwanzo na mwisho. Mbona unanichosha ndugu yangu? Ina maana masikio yako umeweka headphone ya? Maana ninapiga kelele kuanzia kule. Ina maana unisikii?
Hapana, akili yangu juu ilikuwa inawaza mbali sana. Pengine umenifikiria vibaya.
Sawa, tuache hayo yote, sijui ya headphone, sijui masikio sijui akili zako umeweka mbali.
Ila ndugu yangu, toka nilivyokuambia mimi mjamzito, umenikalia kimya, message zangu jibu, simu yangu upokei, una maana gani? Na mimi huko ninapoishi sasa hivi nishafurumushwa, yani hapa sielewi kitu chochote cha moto.
Sawa, mimi nakuelewa, lakini si unatambua kwamba mimi nina mke?
Asa wewe mwanzo hukujua kwamba una mke? Ulivyonifuata mimi hukujua kama una mke?
Hivi mke wangu akaja akajua hilo swala, unafikiri mimi nitakuwa kwenye hali gani? Alafu isitoshe mimi na wewe haikuwa hatukuwa na mapenzi ya endelevu, unanielewa? Ni mapenzi ambayo tulikuwa tunamalizana hapo kwa papo.
Shida yako imeisha eh? Sasa sikia, utapoweka wewe hatua yako, unyayo wako utapokanyaga, na mimi nipo hapo hapo baba.
Nisikize nikwambie kitu, sina pa kukupeleka. Tambua mke wangu Afrika ni mkorofi. Hiyo mimba yako sawa, una mimba, lakini mimi nitakupeleka wapi?
Sasa kama ulikuwa hujui kwa kunipeleka, ulikuja kunitongozea nini?
Najaribu kukuelewa, lakini angalia sehemu ambayo tupo ni sehemu ambayo kuna watu. Unaonaje tukasogea hapo kando tukazungumza mambo yetu?
Sawa, twende, lakini ujue mi kila utapopiga hatua na mimi nipo.
Nakuelewa vizuri, ila jaribu kuwa mpole, sawa? Tunaweza tukaenda. Rabia, mimi nimekuelewa, sawa?
Be.
Kuna mbinu ambayo nimepata fasta ya haraka haraka. Naona ni bora nikupeleke pale pale nyumbani. Ila tutaishi vipi? Nitaanzaje? Hiyo niachie mimi. Kikubwa tu kile ambacho nitakupanga usiende nje ya mstari, sawa?
Sawa, na mkeo naye?
Ndio maana nikakwambia niachie mimi. Tutaishi vipi? Ni issue gani ambayo tutaingilia pale nitajua mimi, sawa?
Hayo nimekuelewa. Nitafanyaje sasa?
Wewe jiandae. Kesho mimi nitakupitia pale, alafu tutaenda nyumbani, sawa?
Sawa.
Nimefurahi sasa. Kuwa na amani, sawa?
Haya.
Bye.
Haya, bye.
Johari mke wangu.
Mume wangu.
Samahani kidogo nataka kuzungumza na wewe. Aliyopo mbele yetu anaitwa Rabia. Rabia.
Be.
Johari ni mke wangu. Mke wangu. Rabia ni mtoto wa mjomba wangu. Yaani namaanisha ni dada binamu. Mwanzo alinipigia simu, tukakutana tukazungumza. Kidogo ana matatizo. Amekorofishana na mwenzi wake. Na pale unapomwona ni mjamzito. Sasa mimi nimeona vyema nimlete hapa nyumbani kwa sababu isitoshe tuko wenyewe wawili. Nimeona bora tuwe naye kwa kipindi hichi ambacho anasikilizia mambo yake yakikaa sawa.
Sasa ni kama ni issue kubwa sana. Kwani kuna tatizo juu ya hilo? Mimi hata sina wasiwasi yoyote ile. Haina shida, karibu.
Asante.
Basi sawa, ndio hicho cha kutaka kukuambia mke wangu. Rabia. Karibu sana.
Sasa tutamwandalia chumba gani sasa?
Sasa ndio mama mwenye nyumba.
Hata wewe pia unaweza ukachangia kuhusu hilo.
Hilo mimi naachia na.
Wewe vipi?
Salama, mzima.
Mzima.
Ina maana toka asubuhi ndo kazi ambayo unafanya, kazi moja tu kuchati muda wote, umelala umerelax. Hivi kama mwanamke kwa unaweza kulala nyumba chafu kiasi hiki, vyombo vichafu kule vinakaa tu kuna nini na nzi. Hivi kweli?
Kwani humu ndani nimeletwa mimi kwa ajili ya hizo kazi? Au mlikuwa mmekaa mnanisubiria mimi tena huko ninapotoka? Siku zote mlikuwa mfanye hizi kazi zenu, mnanisubiria mimi nije mtoto wa watu, nije nioshe vyombo, nije niwapikie, au siku zote mlikuwa mnakaa na njaa?
Aya, tuache na kuhusu usafi kila kitu. Aya, vipi kuhusu kupika? Ina maana hicho chakula ndo unakula mwenyewe?
Jamani, mlikuwa mmekaa mnanisubiria mimi nije kuwafanyia kazi za humu ndani. Nimechoka. Mwambie mume akutafutie dada wa kazi afanye hizo kazi.
Majibu yako mazuri sana. Aya, hongera. Endelea kuchati sana. Endelea kuchati.
So bwana bwana. Okay. Waziki dhaifu.
Mimi binadamu wa design gani kwa mfano? Lakini kila kukicha tabia ndo kwanza mechi inaanza upya. Hebu niambie, nitaishi maisha mpaka lini ndani kwangu mwenyewe sina amani?
Ingekuwa ni mtu mwingine saizi kashakuacha huko. Ila mimi nataka ninapolala mimi naye unalala nyumba hiyo hiyo. Nikikaa hivi na kuona roho yangu inaridhika. Sasa kwa nini unashindwa kuvumilia na yule ni mke wangu wa ndoa unanijua?